Nzioka. Na kwingineko, usafiri katika barabara ya Nairobi, Sagana na Karatina ulitatizika kwa saa kadhaa kufuatia maandamano ya wakulima wa kahawa wa chama cha ushirika cha Kibirigwi eneo la Ndia, kaunti ya Kirinyaga. Wakulima hao waliandamana kulaumu usimamizi wa chama chao cha ushirika kwa ufujaji wa fedha.
Tuko na hasira kama wakulima wa Ngogoini. Tumetolewa rate ya kahawa ambayo tumengojea miezi 4. Tulikuwa tunaingojea mwezi wa 4. Sasa ni mwezi wa 7, karibu mwezi wa 8. Tumekasirika sana. Sasa tunasema kahawa ya Ngogoini ni quantity, sio quality. Yeye ndiye broker mkubwa wa kahawa ya wizi. Na sasa tunataka huyo mtu atolewe na tuchague wengine wenye wako na uwezo wa kuongoza watu wa Ngogoini.
Leo imekuwa tu ni demonstration peaceful, hakuna kuharibu vitu za watu. Sisi tumekuja hapa tusikizwe na waheshimiwa wetu tuliowachagua wasikie. Wa Murango ni wewe, tunataka utusikie kwa sababu hawa watu wametufinyilia kutufinyilia kabisa. Tuko nyumbani juu ya school fees hatuwezi lipiwa, wazazi hawana kitu.
Tumekuja hapa ndio viongozi, hata kama ni Riggy G asikie hii maneno, ajue hatujafurahia na aongee, sababu yeye ndiye mtetezi wetu.
Na wakulima wa majani chai katika eneo la Zone 5 wamekerwa na hatua ya mahakama kuu kusimamisha mkutano maalum ambao ulikuwa unafaa kuthibitisha wakurugenzi wapya wa halmashauri ya KTDA. Wakulima hao wa viwanda vinne vya majani chai katika kaunti ya Kirinyaga walikuwa tayari kwa mkutano huo maalum. Mkurugenzi wa KTDA Mithamo Suzana alielezea kwamba hawakufahamu ni kwa nini mahakama ilisimamisha mkutano huo.
Tulifanya uchaguzi wa haki, lakini tumekasirika kusikia ya kwamba kuna mtu alisimamisha, hatujui amesimamisha kwa nini. Kwa hivyo tunaomba, tunataka wale director tulichaguliwa wawe madirekta wetu kutoka leo na kwenda mbele.
This court order looks very flimsy because it's talking about IEBC not being constituted. There was a decree given by a three-bench judge for KTDA elections. So we are not understanding why a one judge can sit down and make an order stopping special general meetings. We are very disappointed as farmers, very disappointed. And we are asking the Chief Justice to get this file and see what the issue is. We need our factory to run because directors have been elected. We need them confirmed. So it's very unfortunate for whoever is behind all this. Very unfortunate. Because farmers keep on telling people not to go to court. And now somebody is going to court, and it is farmers' money that is going to be used to pay these lawyers.
Na mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za eneo hili. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi kisha tunarejea tungali.